Aliyekuwa mwenyekiti wa kampuni ya ligi kuu nchini Ambrose Rachier amesema kuwa kampuni hiyo itakubali kuendesha ligi kuu iliyo na timu 18 iwapo tu shirikisho la soka nchini FKF litatoa fedha zote zinazohitajika kugharamia timu mbili za ziada. Rachier amesema haya katika uzinduzi wa wachezaji wapya wa klabu ya Gor Mahia. Wakati huo huo, shirikisho la soka nchini FKF limesisitiza kuwa ligi kuu nchini itaendelea kama ilivyoratibiwa ikiwa na timu hizo 18.
Till the money has been agreed and produced to us on the table, we actually don't accept an 18-team league. But if they pay the amount, it's a very simple arithmetic. Pay us the money to run the league. No money, we can't run it. Because we already have sponsors who worked on a 16-team league. That is the whole purpose of our money issue. We want people to understand. People think that KPL is difficult. We are not difficult. If the federation pays us the money we require to go 18, we will go 18.
The issue is closed. The issue is closed. It's a 13-year-old issue. It is closed because we have followed a process. We have agreed to top up the money required for it. And the court is very clear that it's our job as FKF to do it. And KPL now have obliged to do it. We're going to have 18 teams in the league. And I'm glad we can close that chapter and move on to better things of the game.